Kwanza nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kutukutanisha enyi wanahabari na sisi tukiwa kama ni viongozi kupitia benchi letu la ufundi la timu ya Mlandege tunashukuru. Tumekuwa na furaha sana, tumekutana tena na mtani timu ya Simba kwa sababu mwaka jana tulikutana naye kwenye hatua za makundi tukafanikiwa kumfunga, lakini Simba kama Simba sisi tunawaheshimu Simba. Kupitia benchi letu la ufundi, kupitia mwalimu wetu mkuu Hassan Ramadhan aka Amis Pele, leo tumekamilisha training ambayo imekwenda kutengeneza, tumebuild up game plan ya kwenda kuona tunaweza kutetea ubingwa wetu kupitia na wenzetu ambao ni wapambanaji wenzetu Simba Sports Club kutokea pale mjini Dar es Salaam. Vijana wako vizuri, vijana wana hamasa, vijana wamejipanga ili kuona wanalibakisha kombe hili na kuwapa faraja Wazanzibari kwa vile wamesherehekea usiku wa jana kama alivyoweza kutangulia hapa mtangazaji wetu kwamba kutimia miaka 60 ya mapinduzi ya Zanzibar. Kwa hiyo wana hamasa kubwa kuona bado ili kombe linabakia nyumbani. Asante sana, swali zuri sana ndugu mtangazaji, kwa sababu wachezaji kwanza wameona wameconcept hatua moja kubwa kuona kwamba wanaendelea tena kufika finale kwenye kombe hili la Mapinduzi Cup, kwa sababu walio wengi walikuwa wameibeza timu kutokana na wakionekana muonekano wao kutoka kwenye PBZ Premier League. Ilikuwa kasi yao, speed yao ilikuwa haiko kama walivyotarajiwa kuona wanaweza kufanikiwa mpaka wakafika hapa leo. Lakini yote kwa yote tushukuru kupitia benchi la ufundi, kupitia na management nzima ya timu ya Mlandege pamoja na wachezaji huwa wamehamasika na wanajua kwamba wanatafuta nini, na ndio maana wakafikia hapa leo. Kwa hiyo mimi naamini yote kwa yote wamekuja kupambana ili kuweza kuona kombe linabaki hapa nyumbani.
Kuna swali jingine? Sawa, la nyongeza.
Mwalimu, silaha yako kubwa iliyokufikisha hapo ulipo ni mikwaju ya penalti, kwa sababu tangu kwenye hatua ya awali kwa maana ya makundi mpaka sasa nafikiri goli la dakika za kawaida ni goli moja kama sikosei.
Sahihi kabisa.
Tuambie, unakwenda kucheza kwenye mchezo ambao unakutana na washambuliaji ambao kuna uwezekano wa kuweza wao kuweza kupata goli kwa sababu wana wastani wa kufunga goli kwenye kila mchezo. Ni namna gani ambavyo utatumia mbinu hiyo kuona unapata magoli walau hata ikiweza kupeleka kwenye hatua mikwaju ya penalti kama ambavyo imekuwa silaha yako kwenye mechi zote?
Naamini yote kwa yote mpira una matokeo matatu, mpira una matokeo ya kupata point tatu, unaweza ukakosa point tatu ukapata draw, unaweza ukafungwa. Hii kwenye mchezo ni game plan. Hivi unavyoziona hatua tatu ndivyo hivyo training unavyofanya, hata ukiwa wewe mwalimu basi lazima ufanye hivyo. Mimi naamini hivyo. Kwa hiyo naamini yote kwa yote naweza kikapita kama hicho tu. Tukenda mimi sitie goli na Simba sitie goli. Anaweza katia goli na mimi nikatia goli. Inategemea vipi nimeplani timu yangu kupitia na mwalimu wetu mkuu, vipi tumeweza kuona tumeona yale makosa ambayo tunatengeneza tusiweze tena kutengeneza, kwa sababu sisi tuna uwezo wa kutengeneza nafasi nyingi tu, lakini tumeona kwamba bado wachezaji wanakosa kuzitumia hizo nafasi. Kwa hiyo tokea hii tumetoka hapa kwenye kuingia hii final, kwa hiyo tumeweza kujaribu kutengeneza tena kubuild up upya ili kuweza kuona hizi nafasi tunaweza kuzitumia ili tuweze kuona tunapata matokeo mapema sana kwenye hii mechi.
Asante kocha Jala, na kushukuru sana. Sub mchezaji mkongwe, captain wa muda mrefu pia wa Mlandege. Kwa niaba ya wachezaji wenzako, wengi ni vijana, wewe ndo mkongwe ndo kuliko wote. Mmezungumza nini au umewaambia kitu gani kuelekea huu mchezo?
La kwanza tumshukuru Mungu kwa kufika hapa salama na kutuamsha salama. Na kwa upande wa wachezaji na viongozi tupo katika hali nzuri, hilo la kwanza. Na la pili, ka motisha ya kucheza mechi ya kesho, watu wote hata dunia nzima ukiingia kuperform katika final ujue kwamba wewe ni mchezaji upo katika hali nzuri na kiakili upo katika mambo sawa sawa. Katika hamasa zote zilizokuwepo katika wachezaji ni nzuri sana, ni kubwa mno, kwa sababu mwaka jana tulicheza na Simba katika mambo ya group tukafunga, lakini safari hii tumekutana katika final kama alivyosema mwalimu wangu Mwalimu Jala hapa kwamba finali ni finali, hata timu hamna timu nyepesi. Yani katika finali lazima timu zimefanya kazi, zime qualify na kesho tukijaliwa zinaingia katika mapambano, na wachezaji wako vizuri, tena vizuri sana, hakuna injury na yote.
Na mpaka sasa motisha ipo kubwa, hali ya juu sana.
Sawa, China anatuambia motisha iko juu na fainali hakuna mchezo mwepesi, hakuna fainali nyepesi. Nikaribishe maswali kwa China, baadaye tuhamie kwa wekundu wa Msimbazi Simba. Kuna swali kwa captain? Naam, karibu.
China, umezungumza kwamba kama wachezaji morali iko juu, lakini pia hamasa iko juu kwenda kucheza na Simba. Lakini kwa namna gani mnakwenda kuwakabili Simba ambayo wamekuwa washindani wazuri kwenye michuano ya Mapinduzi msimu huu tofauti na ilivyokuwa msimu uliopita ambapo mliweza kuwafunga?
Unajua Simba ni timu kubwa, lakini kwa mpira sasa hivi ni jina, na Mlandege pia ni timu kubwa. Fahamu, kwa sababu timu ishaingia katika kombe la Mapinduzi fainali mbili, yani pia ni kubwa na tunawaheshimu, lakini mpira ni dakika 90 na matokeo na yote tutajaliwa, Mungu akitujalia tutakuta katika uwanja wa Amani kesho, atajulikana nani mshindi au nani kachukua nafasi ya pili. Kwa hilo ndugu mtangazaji, ndio nakupa taarifa ni kama hiyo.